Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'du, tunaendelea na darsa letu la familia ya Kiislamu. Katika darsa lililopita tumemalizia masharti ya mwanamume ya kuoa na tukaona tu mume asioe watu ambao wamekatazwa kwa mujibu wa sura tulizozisoma. Sasa leo tutazungumza pia masharti ya mwanamke kuolewa. Masharti ya mwanamke kuolewa. Mwanamke pia anatakiwa atimize masharti ya kuolewa. Moja ya sharti ambalo mwanamke ni muhimu alitimize ni umri wa mwanamke kuolewa. Umri wa mwanamke kuolewa. Suala la umri wa mwanamke kuolewa pia lina mjadala. Wako wanazuoni wanasema mwanamke ataolewa hata kama ana umri mdogo. Wanafuata Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomuoa Bibi Aisha. Alimuoa Bibi Aisha akiwa ni binti mdogo, na akamwacha Bibi Aisha akae kwa mzazi wake mpaka alipofikia umri wa kuwa mama mzima. Kwa hiyo wanazuoni wanasema kuna suala la kuoa na suala la kukabiliana na mwanamke. Suala la kuoa ni suala unaweza ukamuoa mwanamke katika umri wowote, lakini huwezi ukaingiliana naye mpaka afikie umri wa kuweza kuingiliana na mwanaume. Lakini pia wako wanazuoni wanapinga kulingana na hali iliyotokea kwa Bwana Mtume swalla salama akamuoa Bibi Aisha. Kwa hiyo wanasema ni vema binti wa Kiislamu akaolewa atakapofikisha umri wa kuweza kukaa na mume. Tabaa, katika mazingira yetu ya sasa itakuwa ni uchuro kumuoa binti ana miaka 2 kwa lengo kwamba akae kwao mpaka afikishe miaka ya utu uzima ndipo umchukue. Of course alikuweko mazingira wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mazingira ambayo katika zama zetu hizi za sasa hayapo. Kwa kama tulivyosema, mwanaume awe na uwezo wa kumkabili mwanamke, sawa sawa, na mwanamke pia imemlazim afikie umri wa kuweza kukabiliana na mwanamume. Kwa hiyo kwanza cha kutazama katika binti kuolewa ni kwamba awe amefikia umri wa kuweza kukabiliana na mwanamume. Tumeelewana eh? Sasa umri ambao mwanamke anaweza akawa tayari kuishi na mume kimaumbile ni umri kuanzia miaka 13 na kuendelea.
Kimaumbile ni kuanzia umri wa miaka 13 na kuendelea. Binti anapofikisha umri wa miaka 13, basi atakuwa amefikia umri wa kuweza kuishi na mume. Na zama za sasa zina maajabu kidogo. Sisi wako mabinti tunawasomesha shuleni, amefikia umri wa utu uzima, darasa la 4. Darasa la 4 probably ni miaka 11. Na sio tu kufikia, tumeshapokea kesi za wasichana kutembea na wanaume watu wazima darasa la 4. Na sio tu kutembea, pamekwisha fukuzwa binti akiwa mjamzito darasa la 4. Kwa hiyo inaonesha kwamba umri wa binti kimaumbile anaoweza kuishi na mume ni miaka 13. Lakini kiserikali, sheria za nchi yetu wameweka umri wa miaka 18. Umri wa miaka 18 binti anaweza akaishi na mume. Lakini maumbile binti umri wa miaka 13 anaweza akaishi na mume. Bali tunasoma katika magazeti, kwa mfano ukisoma Rai la Alhamisi iliyopita na lile la Alhamisi nyingine, ziko habari za wasichana miaka 12, 11 wanazini na wale askari wa Umoja wa Mataifa ili wapate chakula. Of course wanaweza wakalazimika kwa sababu ya hali ya dhiki, lakini maumbile yanatuambia miaka 13 na kuendelea binti amefikia umri wa kuishi na mume. Lakini tunaposema miaka 13 binti amefikia umri wa kuishi na mume, ni kimaumbile. Kiakili na kifikira ni mtoto sana. Mara nyingi matatizo katika ndoa hutokea kwa sababu wanaume wanadhani kila binti anayeolewa na anayeweza kumkabili mwanamume pia na akili yake imepevuka. Kwa hiyo anataka aishi na mwanamke yule kama vile anavyoishi na mama mtu mzima sana. Kumbe yule mwanamke mwili hutangulia, lakini fikra huja nyuma. Kwa hiyo binti wa miaka 13 anaweza akaishi na mume kimaumbile, lakini hawezi kuishi na mume kifikira. Kwa hiyo ni juu ya mume kulielewa hili na kuchukua taklifu ya kumvumilia na pengine kumpa mafunzo mpaka pia na akili yake itakapofanya nini, itakapopevuka. Unaona, aghalabu kesi nyingi zimetokea kwa sababu ya kutozingatia vitu hivi. Maumbile yanafanya baadhi ya watu, hata wanaume, watu wa IQ, intelligence quotient, wanapopima akili ya mtu, watu wa psychology wanapima umri wake na uwezo wake wa kufikiri. Akiwa ana umri mdogo na anafikiri kama watu wa umri mkubwa, wanasema IQ yake ni very high. Mwaka fulani Tanzania kalipita katoto kana miaka 10, lakini kana maarifa na kanatoa mihadhara vyuo vikuu na kamemaliza vyuo vikuu miaka 10. Miaka 10 kwetu sisi bado yuko primary school, sawa sawa. Kwa wao amemaliza chuo kikuu. Kwa hiyo wanasema huyu umri wake uko chini, lakini akili yake iko juu. Kwa hiyo IQ yake is very high. Lakini maumbile wakati mwingine yanafanya mtu mwili wake uwe juu, akili yake iwe nyuma. Sasa unaweza ukakuta mtu ana miaka 20 lakini anafikiri kama mtoto mwenye miaka 8, na pengine utakuta anacheza kama mtoto mwenye miaka 6. Sasa huyu umri umekwenda, akili iko nyuma.
Ndio wale utasikia wataalamu wanasema ana maradhi ya mental retardation and cerebral palsy. Mental retardation manake akili yake haiendi proportional pamoja na ukuaji wake wa nini? Wa mwili. Unaona? Sasa huyu ndio maana atakuwa darasa la saba, kumbe darasa la saba anatakiwa kusomeshwa masomo ya darasa la pili. Na kuna mtu yuko darasa la pili, yeye unampotezea muda, anatakiwa kusomeshwa masomo ya form 4. Unaona? Na kuna mwingine fungu la tatu, mwili na akili vinakwenda sawa sawa. Tumeelewana vizuri eh? Sasa katika haya mambo ya kutazama umri, mwanamke afikie umri wa kuweza kuishi na mume. Lakini mume basi anayeoa binti mwenye umri huu ajue huyu binti alichokuwa ni mwili wake, lakini akili zake na fikra zake bado hazijakuwa kulingana na nini? Na umri wake. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo haya ni mambo ya kuzingatia unapooa. Unaona? Sasa dalili za kujua mwanamke amefikia umri wa kuishi na mume. Dalili kubwa ya kimaumbile ni binti anapopata damu yake ya mwezi. Mitaani mwetu anasema ni binti anapovunja ungo. Anapovunja ungo, maana yake binti amekwisha anza kutengeneza mayai. Unaelewana vizuri eh? Kwamba tayari viwanda vyake vya mayai, ovari zake zimekwisha anza kutoa mayai yanayohitaji yakutane na mbegu ya kiume ili yatengeneze mtoto. Sasa lile yai linapotoka katika kiwanda chake linasafiri katika mirija inayoitwa fallopian tube. Linapofika katika mji wa mimba litakaa kwa muda fulani, na lisipopata mbegu ya mwanaume ya kutunga mtoto, lile yai litavunjwa vunjwa kisha liporomoshwe kama uchafu kwa njia ya damu. Kwa hiyo binti anapoanza kutoka ile damu ya mwezi, maana yake viungo vyake vya uzazi vimekwisha fikia hatua vinaweza sasa vikatengeneza mtoto. Kwa hiyo hiyo ni dalili ya kwamba binti amekuwa. Ndiyo maana baadhi ya mikoa kama ya Pwani, dalili hii ikionekana tu kwa mara ya kwanza, binti anaanza kutawishwa na kufunzwa mafunzo ya mama watu wazima, tayari apate mume wake wakaishi. Sasa akiwa na miaka 11, akiwa na miaka 12, midhali tu imeonekana kuna damu ya uzazi inatoka, basi binti amekuwa ni mtu mzima, kwa sababu viungo vyake vya uzazi katika kipindi hicho vinakuwa vipo tayari kupokea mtoto, viko tayari kupokea mtoto na vipo tayari kukabiliana na mwanamume. Si tumeelewana? Kwa hiyo ndiyo dalili kubwa ya kuonesha kwamba binti izime tu tafadhali. Ha? Unaona, ni kuonyesha kwamba binti amekuwa sasa ni mtu mzima. Na si kwa mume tu atakayemuoa labda kujua binti mdogo, la, lakini binti anapofikia kuvunja ungo, pia ninyi kama wazazi, of course baba utakuwa mbali na mambo haya, lakini sisi hujua mambo ya watoto wetu wa kike kupitia wake zetu, sawa sawa. Sasa mtaongea kwamba binti amekuwa mama mzima. Pia yapo mabadiliko pia ya kumlea binti kama huyo. Unamlea, anatakiwa mabadiliko makubwa pia ya kulea. Na hapa pia umma wa wanadamu hufanya makosa makubwa sana kumlea binti ama kumlea mtoto wa kiume. Mistakes kubwa ambazo zinafanywa, tukifika katika kulea tutaziona. Unaona? Ingawa okay, mtu anaweza akadhani anadhibiti, lakini katika kudhibiti Anaweza akaleta athari za kisaikolojia kwa binti, na badala yake, badala ya kumtrain kuwa mtu mzuri, akamtrain kuwa binti mbaya. Tunachotrain mwanadamu, watoto, usalama wake usitegemee wewe kufunga geti na kufunga kufuli na kutia funguo mfukoni. Usitegemee geti, usitegemee kuweka walinzi, anayekuja mtimueni. Lakini katika kulea mara nyingi tunataka tujenge self discipline. Self discipline, mtu awe na nidhamu bila kusimamiwa, awe na nidhamu yeye mwenyewe. Na hivyo ni vitu wazazi wanaweza wakavijenga kwa mtoto, akawa na self discipline, akawa na self control. Yaani geti liko wazi na mlinzi hakuna, lakini hawezi kutoka. Tumeelewana? Hawezi kutoka, hawezi akamisbehave. Na haya ni mambo aghalabu katika jamii yetu, mistake nyingi huwa zinafanya. Tukifika kwenye malezi inshallah tutaona hiyo. No? Kwa hiyo binti maumbile yake huwa yanafikia utu uzima. Lakini utu uzima huu pia huwa unakwenda sambamba, mfumo mzima wa endocrine unaanza kutoa majimaji, majimaji ambayo yanakwenda kutengeneza sasa, kama ni umbile la mwanamke lionekane hasa ni umbile la mwanamke. Kabla ya pale kalikuwa ni katoto katoto kapo pale, lakini sasa mwili unaanza kunya yale maji ambayo yanaanza kutengeneza sura, inakuwa sio ile sura ya kitoto uijuayo. Maji yale yatatengeneza macho, yatatengeneza uso, yatatengeneza mwenendo, yanaanza kutengeneza kiasi. Binti yule siku chache nyuma ulikuwa humtii akilini, lakini ghafla unakutana naye, unafanya nini? Unamtia akilini, unamtia akilini kwa kufahamu kwamba huyu binti alikuwa zamani hajali, akitumwa sokoni atatoka atokako, hana viatu atatoka, hana kanga atatoka, gauni lake limeraruka atatoka, sawa sawa. Sasa anaanza kusikia aibu, hawezi kutoka tena kama alivyokuwa anatoka. Hawezi tena kukaa na vitoto vyenzake. Zamani kwa wanacheza kwenye mavumbi pale, wanachukua maji yao, wanasema huu ndio wali tufunikie na nini. Hawezi tena kukaa pale, atataka kukaa na visichana vya rika lake ama vinavyozidi kidogo. Hawezi tena kupenda mazungumzo mengine. Kuna aina ya mazungumzo yeye atafanya nini? Atapenda mazungumzo ya kiutu uzima. Sasa hizi ni changes zote, kama wazazi wanakaa kuzistadi kwa binti, wanajua binti amekuwa sasa mtu mzima, hawezi kutoka hata kama ni dukani tu kuvuka barabara, atatizama mguu wake kama una vumbi, atafute maji anawe, na wewe utabakia dukani tu mafuta. Lakini ndo umri umefika kununua kibiriti mpaka atizame kioo, manywele yamekaaje, pengine aulize watanionaje? Sasa ni binti ameanza hivyo kukua, ameanza kupata mabadiliko ya kimwili. Mabadiliko ya kimwili pia yatapeleka mabadiliko yake pia ya kiakili. Tumeona vizuri eh? Unaona? Huwa msafi na nadhifu pia. Vijana wanasema soft soft. Unaona? Binti ataanza kuiba poda ya mamake. Mama ataweka lotion, atakuta imeibwa, wanja umeibwa. Mama anagomba, lakini binti amefikia vile. Sasa hizi zote ni dalili za kuonesha kwamba binti amefikia umri wa kuweza kuishi na mume. Umbile lake limefikia umri wa kuweza kuishi na mume. Lakini pia sio tu mabadiliko ya mwili, lakini enzymes zinazotolewa na mwili wake humpelekea pia huyu binti akataka kuwa na urafiki na wavulana, urafiki na wanaume, hutaka kampani ya wanaume, hutaka urafiki. Na hapo sasa ndipo amefika kiwango cha hatari. Tumeelewana? Anafikia kiwango cha hatari. Kiwango kinataka waleaji wawe na akili za ziada. Hapo ndipo mtoto ukikosea namna ya kumtreat, kabugia kulola kwina 40 amekufa. Lakini pia ukidhani anaweza akajicontrol, kabeba mimba za nyumbani. Tumeelewana? Sasa ni mahali ukikaza tabu, ukilegeza tabu. Lakini watoto wa kike pia wana psychology yao. Psychology yao ambayo pia ninajaribu kuitazama katika jamii yetu, wengi hawana saikolojia hiyo. Kwa mfano, mila yetu inakataza mtoto wa kike asikae barazani. Sawa sawa? Sawa sawa, baba kakaa, hawezi tukuja mtoto wa kike akakaa na baba yake na kaka yake. Tumeelewana? Akae jikoni na nani? Na mama yake. You see? Hatusemi akae na mwanaume mwingine, lakini family mi baba yake. Sawa sawa? Binti hawezi kuja akakaa, kwa mfano nikakaa hapa na yeye akakaa hapa. Mila zetu zinakataa, zinaonekana ni utovu wa adabu namna fulani fulani. Sawa sawa? Natakiwa nikikaa hapa basi akae mbali ama wakae na mamake. Tena nikiwa mimi na kaka zake basi ndio asije kabisa, akakae kule, akakae uani. Ni mistakes, mimi naita ni mistakes. Ikifika wakati wa malezi tutaona hivi vitu vinavyoathiri psychological. You see, utaona vinavyoathiri kisaikolojia. Unaona? Hakuna company mtoto wa kike anayoitaka kama company ya baba yake. Yaani utasangaa maumbile yalivyo, mtoto wa kike atatakaje company ya baba? Na hakuna mtoto anaogopa company, mtoto wa kiume. Hakuna company anayoiogopa kama company ya baba yake. Mtoto wa kiume anaogopa sana kukaa na baba yake, na akikaa hukaa sana kwa adabu na kwa hofu. Anayeweza kukaa kwa nafasi na kwa uhuru na baba yake ni mtoto wa kike. Sasa anapofikia umri huu ni kipindi kigumu sana kwa waleaji. Ni kipindi baba unatakiwa umguide mama namna ya kwenda na binti yake. Si tunaelewana? Ni guidance kubwa, kwa sababu ni kipindi ukikosea unaweza ukafanya mistake kubwa sana katika uleaji ambayo ikaathiri kwa kiasi kikubwa sana. Baba anaweza akadamage makuzi ya watoto kwa kiasi kikubwa kuliko nani? Kuliko mama. Mama hata kama atafoka, atatukana, atapiga, hawezi kuathiri sana saikolojia ya watoto kama behavior ya baba. Na hapo ndipo aghalabu tunafanya mistake nyingi sana katika uleaji. Kwa hiyo mwanamke atimize sharti hili la kuwa na uwezo wa kuishi na mume, na huwa na mabadiliko hayo makubwa kwa kiasi hicho. Unaona? Na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ametusunia sisi tuoe watoto wadogo. Ukisoma vitabu vingi vya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, yanapofika mambo ya ndoa, amesunia kwamba Waislamu watafute mabinti wadogo. Katika hadithi mashuhuri alipata taarifa kutoka kwa Jabir, akamwambia Mtume swalla salama, nimeoa. Mtume swalla salama akamuuliza, umeoa mwanamke mkuu au bikira? Jabir akasema, nimeoa mwanamke mkuu. Mtume swalla salama akamwambia, kama umeoa mwanamke mkuu, kwa nini usioe bikira? Akasisitiza, kwa nini usioe bikira? Ili wewe ucheze na yeye na yeye acheze na wewe. Kwa nini usioe mwanamke bikira? Na hadithi nyingi Mtume swalla salam akasisitiza kuoa wanawake bikira. Hadithi nyingi, kwa maana wanawake wadogo ambao hawajaweza kukaa na waume. Mtume swalla salam alisisitiza sana Hakukataza kuoa wanawake wakuu, yeye mwenyewe amemuoa mwanamke akiwa mtu mzima, sawa? Lakini akasisitiza sana maswahaba, basi na hao wanawake wakuu wawe nao, lakini ni vema pia wawe na mwanamke mdogo. Ndio maana yeye pamoja na kuwaoa wanawake wakuu alikuwa ana nani? Bibi Asha, mtoto mdogo. Pamoja na hao utaoa binti mdogo, kisha katika mathna wa thulatha wa rubaa yako ukatafuta wanawake watu wazima. Usi? Ilikuwa Mtume swalla salama Nabii Umi. Hapa ndipo wazungu wanapochanganyikiwa, wanapoona fikra za huyu bwana na hali halisi zinazotokea katika mavumbuzi haya. Tumeelewana sio? Mwanamke mdogo. Moja ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ametoa adhabu na Mtume swalla salama akatoa adhabu kali juu ya kosa la zinaa. Moja ya sababu ni namna zinaa inavyoharibu utangamano wa ndoa. Zinaa inavyoharibu leo ndoa zetu. Baadhi ya matatizo katika ndoa zetu zinasababishwa na hali zetu sisi za kuzini kabla ya nini? Ya ndoa. Kwa kina mama athari hii ni kubwa sana, kubwa sana. Ndiyo maana Mtume swalla salama akasisitiza kwamba mwanamke unayeoa yule wa kugusa moyo wako, wanaweza wakawepo pia wanawake wengine kwa sababu ya nusura tu. Tumeelewana? Ingawa wote Allah anakwambia uwatendee haki kwa namna sawa sawa, lakini wako wa nusura, yeye mwenyewe amefanya hivyo. Na ukisoma vitabu vya sababu ya kuoa wake tisa, nyingine ilikuwa ni kutafuta ukoo, kupunguza upinzani na vitu vingine. Tumeelewana vizuri? Lakini wote wanastahiki kutendewa haki zile zile. Unaona? Zinaa inamuathiri mwanamke na inamtengenezea mazingira ya kutofurahia ndoa yake. Inawezekana kwa kipindi chote. Sio nikisema hivi mnanielewa? Mwanamke kwa maumbile yake, sawa sawa, eh? Kwa maumbile yake anaathiriwa sana na mtu aliyemwingilia mara ya mwanzo. Hubaki, yani ile hubaki. Sasa kama yule bwana aliyeanzisha, aliyekata utepe, sawa sawa, alikuwa akimtengenezea hali ya kujisikia kupita kiasi. Sasa inategemea anayefuatia wa halali atakuwa namna gani. Asipofikia alipokuwa akifika mwenzake, hiyo ndoa itakuwa na matatizo, kwa sababu kila wakati binti atakuwa ana call back. Si mnanielewa nikisema hivyo? Ana call back, anarudisha ile. Hizi ndizo athari za kisaikolojia huwa zipo, huwa zipo. Kama binti atakuwa muhuni, amekubuhu kwenye uhuni, ukaoa, labda na wewe umo ndani mnapokaa nao muhuni, atajua kumbe ubwana naye muhuni kama wale. Vinginevyo ana call back, aki call back, akirudisha zile hisia na ile fikra, anasinyaa. Kuna tatizo anaita frigidity, anasinyaa. Matokeo yake ya kusinyaa, kunatokea problem katika maisha yenu, kutokea problem. Anaweza hata akatoka nje ya nini? Nje ya ndoa, nje ya ndoa ni tatizo, si tumeelewana? Sasa Mtume swalla salama amesisitiza haya kwa sababu wewe ndiye utakayehusika na kutengeneza viwango vya zile hisia.
Sasa labda ndio maana hata manake mwanamke mkupa wake ni pamoja na wajane na nini na nini, watu wakasisitiza waoe mabinti hawa wadogo. Si imeeleweka hiyo? No? Zinaa psychologically ukiichambua inakwenda mbali sana, na wewe pia unaathirika. Inatakiwa control kubwa ya hali ya juu. Waswahili wanasema unaweza kuelimu mchele ama nyama ikawa ni ile ile, lakini maungaji, si wanasema hivyo mitaani? Sawa, mchele ule ule pishori, lakini sasa maungaji nyama ile ile kidali, maungaji sasa. Mwingine anachemsha tu na chumvi na nini, anaweka nyanya humo humo vinachemkiwa. Mwingine anapika kwa hesabu. Ni vitu sasa, ile test inaathiri. Na tukifika inshallah tutaona uhusiano ulivyo baina ya tendo la ndoa na mawazo ya mtu na fikira ya mtu na akili ya mtu, namna vitu hivi vinavyohusiana sana, vina uhusiano mkubwa mno kiasi ukimisbehave unaweza ukaleta athari kubwa kubwa sana. Sasa Mtume swalla salama akaweka ni sunna kuoa watoto wadogo, sio tamaa. Jamii yetu inaweza kusema ni tamaa, lakini ni ibada, ni ibada. Lakini pia ukioa mtoto mdogo ujue changamoto zake. Usioe mtoto mdogo ukataka kukaa naye kama mama mzima, sawa sawa, utamuumiza pia, utamkosesha raha. Miaka mingapi? 18 unaoa, basi jua mimi na kama una watoto wane kwa mama yao mkubwa, unajua mtoto wa 19 ninaye mtoto mwingine wangapi? Wa 9 ama wa 8, naye ni mtoto pia. Sasa wewe itabidi unafundisha wale, unafundisha na huyu, unafanya hivi. Kwa hiyo sababu moja. Ya pili, Mtume swalla salama amesunia tu watoto wadogo, ni ile anaambia maswahaba kwamba mpate utulivu na starehe, mpate utulivu na starehe. Moja ya neema za Allah subhanahu wa ta'ala alizowapa wanaume ni starehe kutoka kwa wanawake. Wanawake mabwana ni starehe, sawa sawa sawa, hamjui ni starehe. Mtume swalla salama kwa hadithi yake anasema aldunia kuluha matao, dunia yote hii ni starehe. Aldunia kuluha matao wa khairu matauha, lakini starehe yenye kheri kabisa kuliko zote imraatu saliha, ni mwanamke mwema. Dunia yote ni starehe, lakini hakuna starehe inayofikia mwanamke ambaye ni nini? Ni mwema. You see? Kwa hiyo Mtume swalla salama alikusudia, anamwambia Jabiri, kwa nini usioe bikira ili yeye acheze na wewe na wewe ucheze? Ona, Mtume swalla salama ni mtu mzima sana. Ndio nakwambieni, Mtume swalla salama ni mtu mzima sana, amemuoa Bibi Aisha mtoto mdogo sana. Sawa sawa. Lakini maswahaba walikuwa wanamuona wakati mwingine Mtume kashikana mkono na Bibi Aisha, wanafanya nini? Wanakimbizana barabarani, baba zima na kisichana wanakimbizana wapi? Barabarani. Na hadithi zinakwambia wakati mwingine Aisha anamshinda Mtume swalla salama, wakati mwingine Mtume anamshinda nani? Bibi Aisha. Kwa nini? Kwa sababu saikolojia ya kuishi na Bibi Aisha ilikuwa ni kurudi kwenye umri wake. Ni tofauti yeye anapotoka pale anakwenda kaa na kina Umu Salama. Kule hamna haja ya kukimbizana, kule hamna haja ya kuchezeana vidole na nini. Hakuna haja. Mama wazima wameelewa, mambo yamewachosha, wanataka staha tu.